Sema jina yake hapa, yeye anaitwa MC Coin. MC Coin iko naye hapo ukiangalia. Sikuwahi jua kumbe material ya sofa set za shona koti mzuri hivi, lakini ako tu sawa, ako tu sawa.
Wacha.
Karibuni manze, this new segment ambayo tunaeleza maisha ya wasanii, si ndio?
Wacha.
And Coin, umecheki story ya Eric Omondi?
Nimecheki bro, nimecheki.
Ah, unaonaje if material tu iko aje?
Yeah man.
Ni moto ama iko aje?
Ni ngori, ni ngori. Yaani Eriko, Diamond, one sub bro, manzejo.
Wanapeleka level moja. Ati wanasema Eric Omondi ni King Solomon ambaye hajaomoka.
Lakini anaenda kuomoka kabisa jo.
Anaenda kuomoka nao. Nimeona pale pia kuna warembo kadhaa kadhaa kutoka Tanzania, kuna Uganda, kuna wetu pia hapa chini wa Kibra.
Yeah man. Yes.
Odema na kaka million bana.
Ame come through, ame come through sana, ame come through.
Marangi mingi.
Ni ujanja, ni tactics kwa game.
Lakini angalia pale mademo anavaa vitu fupi fupi sana bana.
Kuliko maisha yao.
Hakuna hata material hapo. Tumebaki osho tu ni mate tu peke yake. Unaona? Ndio anapeana hapo na Eriko.
Manze.
But Eric Omondi pia amekonda. Wanamkondesha sana.
All of a sudden Eriko ameenda gym, ametokelezea kidogo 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 kidogo.
Tena kidogo kidogo wasichana wamemnyonya bana. Sasa hata Eric Omondi unaweza download picha yake bila bundles.
Hiyo ni kali.
Karibuni sana hapa sasa tuko na msanii mzima Coin. Kama unajua Coin ile wakati alikuwa pale Churchill Show. Na kuna wakati alikuwa amepotea kidogo. So sijui kama ni bundles zilikuwa zimeisha ama alikuwa kidnapped, wakaona kidnappers, wakaona wazazi watumi pesa, wakaamua kuachia na Fuliza.
It's a long story bro, ni long story tu naweza sema, but ni hali ya maisha tu unajua.
Hali ya maisha.
Hali ya maisha, COVID kidogo pale.
Kwa hivyo sio umesema na Raila mnapelekana pamoja hivi.
Mimi
Mshaenda exile.
Raila ndio ananipelekesha mimi. Si ndio manake bana.
Anakupelekesha kule. So ulikuwa umeenda up, life ilikuwaje? Ulikuwa wapi? Joto anasema mara sijui ulikuwa Dubai. Pesa ikaisha ukafungiwa huko.
Okay. Okay, maybe now that I'm here, ile kitu naweza sema tu ndio hii story ishe, sababu nime have a lot of questions yani from all over.
Oh.
Mimi naweza kuambia imekuwa so bombarding on my side.
Hata amesema bombarding.
Bomba underline.
Hawa unafuata bombarding ba. Unafuata tafuta kazi kwa chemist ba. Ukisema bombarding, hiyo jina ni kali sana ba.
Yani inamaanisha ni ilikuwa overwhelming.
Overwhelming.
Yeah man.
Watu wa Kiambu bombarding umesikia ni kitu overwhelming.
Ni kitu yani ni kitu stressful ila.
Stressful sana.
Yeah man.
Kwa hivyo sasa tunaweza sema sasa maisha ya kama ya Bobi Wine ilikuwa bombarding sana.
Kitu kama hiyo tu naweza sema. So vitu nyingi zilikuwa zina happen. We all know what happened with the wake of COVID-19 in the country. Vitu nyingi yani sana sana na speak na ile perspective ya msanii. Wasanii wengi jo walienda chini ya maji, hakuna events, social distance hakuna.
Kabisa.
Unajua sisi ni wasa events. Personally mimi nilikuwa nimeinvest fully on events. Kuanzia tuseme 2019, that's the time nilisema yo hii kitu napiga na lazima nipige. So nika invest and 2019 was a huge year for me. Nika kwa the first time yani nilikuwa on TV, the biggest comedy show in East and Central Africa, you know that Churchill Show. Na hiyo pia ili open my game in so many ways. It was like a turning point. Nikapata corporates nyingi sana. It's the first time nilipiga my first ad on Swift Aid, unajua.
Oh, Swift Aid,
Na bado ni the first time nilipiga big league events. Nikawa kina Vera Sidika pale, Otile Brown, kina King Kaka, kina Jaguar Mhesh.
Nakumbuka sana.
Actually I'm looking for Jaguar as of now.
Jaguar ajua anatazama hapo tutamfikia.
Mhesh, namtafuta sana kwa sababu kuna vitu tuliongea pale.
Unajua sasa nasikia kuna namba ya Togo lakini tutaipata.
Tutamtafuta tu starehe 001.
So umesema corona ilikuja ikakuhit sana.
So with my investment in 2019, so the moment COVID came, vitu zilibadilika. We all know this is something you can resonate with. Yani ilikam ikaharibu kila kitu, hakuna gigs, hakuna nini. So mimi mwenyewe nilikuwa nimeanza my events company, nilikuwa napiga events.
Yeah, hakuna events, hakuna kupata.
So nakuja kwako kama ni event yoyote ile tu, graduations, weddings, nini. I take the whole gig, alafu nakam na team yangu.
Timu yako events.
So that was my business, full time business.
Ulikuwa na supply hadi Choko events.
Manze naleta hadi mkeka ile nusu mkeka.
Unawekea hapo.
Nawawekea hapo tu najibamba.
Hata bako kuna watu wa kuhaya, watu wa kupiga nduru.
Manze hiyo ndio hiyo.
Huku jaribu hii kazi ya Kisumu ya mazishi.
Watu wa relations.
Hao watu wa kulia.
Contracts ndio hazikuaga. Nilikuwa na apply lakini hazipenyi.
Hawa pata watu wanalia vizuri.
Bana. Pia watu wa kulia unajua sasa Mlima Kenya kidogo hatuna hiyo talanta.
Oh, mbona mambo
Hiyo talanta tunaipata huko Bondo.
So corona ilikupata ulikuwa unaishi wapi kwanza wakati?
This time nilikuwa naishi place inaitwa Kahawa, Kahawa Wendani.
Kahawa, Kahawa Wendani.
Yes.
Okay.
Kahawa Wendani Lane 1 ama the First Avenue.
Line 1. So tofauti ya Kahawa Wendani na Sukari ni gani?
Kahawa Wendani ni City of Angels.
Kumejaa warembo sana.
Manze juu kule, yani ile tao bro, wanaitaga tu the City of Angels.
Wasichana wa KU hapo. Sasa huko sasa ni Sukari huko sasa.
Sasa Sukari ni the other side, eh. Huko ni kwa mashuga daddy.
Sugar daddy uko na sukari.
Ndio maana inaitwa Sukari.
Oh, sukari, sukari, sukari. Kwa hivyo umekuwa sugar daddy pia.
Azi, mimi nilikuwa naishi Wendani.
Wendani huko sasa.
Unanipata?
Oh.
Lakini imaanishi mimi ni angel yani, unaona.
Oh.
So nilikuwa tu hiyo side, ya. The First Avenue.
Ulikuwa pale kwa bed sita yako hapo.
Hapana, nilikuwa naishi place fit tu, naweza sema okay, 2019 was good. So that's the time by then nilikam Nairobi the first time, nilikuwa naishi Embu previously.
Ah.
So vile nilikam hapo vitu hazikuwa mbaya, si vizuri kucomplain all the time. So nilikuwa najua mazee mimi nimekujia game, nimekuja kupiga hii kitu and this is what I want to do because I was also feeling this is my area of interest. So pale nikajipanga vizuri, nilikuwa naishi vizuri, things were running. Yeah. So unajua pia hii game ndio tunasemaga ni blue collar job. Tuwezi sema ni white collar, ni blue collar.
Blue collar job. Ikakuwa ngumu. So ikafika wakati ile point yenye wale ambao watu wanatazama hapa saizi, walifika mahali kuka trend sana pale kwenye Tuko news ilikuwa all over, Coin amepotea, sijui mara amekufa, haijulikana mahali ambapo uko. Unajua ilikuwa very big hit kwa wasanii pia, watu wanakutafuta kila mahali, kila mahali. Alafu unajua saizi pia watu wengi hawajui kama ulishapatikana, unaona? So ilikuwaje tu ukapotea kwenye mitandao, simu ukabadilisha? Nini ilichangia sana so ukaamua kwenda chini ya maji?
Okay, what happened ni kwamba vile sasa walisema ugonjwa iko Kenya, ni hivyo kusha kwa hivyo. So that was around March. Na nakumbuka the last event nilipiga ilikuwa University of Embu, huko ndo nilisoma.
Kwa Embu University.
Manze wananipiga show mingi sana, big up wase wote wa UoEM manze, na appreciate. So that was the last event nilipiga, the last big event. So ikakuwa kwamba COVID imeingia, hakuna events, hakuna nini. That was in March. March, April, May nilikuwa fiti. Sababu pia unajua kama wewe ni msanii unatafuta hapa, unaweka pale, unawekeza huku huku nini. So uko na multiple sources of income. So nilikuwa tu poa. Around May hapo sasa ndio vitu zilianza kuharibika. Kwa sababu now zile events zilikuwa upcoming, nilikuta wale wase walikuwa wamenibook for upcoming events wameanza kuniitisha deposit na nilikuwa nimeshamumunya kama kawa.
Wanakuitisha deposit.
Wananiambia rudisha hizo do, hiyo event tumecancel bwana.
Wa hatari sana.
Alafu sasa ikakuwa some of the things, nilikuwa mimi mwenyewe nimezipanga mimi mwenyewe, nimeinvest kwamba I have some upcoming projects zenye nilikuwa nishaekeza do, unaona. So ikafika mahali nikakuta pia hizo haziwezi kuwa fruitful kwa sababu sasa vitu zenye nilikuwa nategemea zishakuwa affected by COVID.
Zimekuwa noma. Japo kwa ulikuwa umebuy stage inabidi unatengeneza na kwa kitanda.
Inabidi sasa ni kubaya. So around July, nakumbuka July, lakini pia this time nilikuwa napigaga online business even before. So I just switched to online business, hizo nilikuwa zinanikeep. Around July nilijikuta manze sasa kila kitu imeflop, nimeanza kuitisha, nimeanza kudaiwa do nilikuwa nimepewa za kupiga show, sasa niko on my own, unaget? And then something tragic happened that I'm not really okay to share on this podium, that ili cost a lot of money, a lot of money, a huge amount of money yenye ilikuwa nitoe either ama sasa nipatane na mkono wa sheria.
Ama ulikuwa unataka kuwa cleared CRB.
Not really. CRB hatuogopi. Kama Kenya iko CRB, sisi ni akina nani? Kama wenyewe mwenyewe. Actually nilisikia wanatafuta 50 billion.
Wenyewe saizi.
Saa hizi Kenya inatafuta 50 billion ati ya vaccination.
Aha. Ya vaccination atapata tu.
So unaona? So nikaona hiyo ndio kitu yani ilifanya vitu
So wakati ulipotea ilikuwa September ama ilikuwa lini?
ilikuwa hiyo July sasa.
July sana ukaenda.
Sasa July ndio after hiyo incident ambayo ilikuwa inahitaji do mingi sana. So ilibidi nimechanga hizo do kutoka kwa mabeshte, yani nilikuwa nasumbua watu sana. Niliwapigia nikaambia, "Jo, I have a small amount of money hapa, so inabidi mnichangie. Juu sasa it's either me ama law, mchague mnataka kuona nini."
Ni sheria.
Ikakuwa ni noma hiyo design.
Kwani ni watu wa Illuminati bwana?
Asili buda sasa. Si tusha avoid dada ai manzee. Sisi ni Wakristo every day.
Oh. Jana wanaanza kustua, all right.
Haiwezi. So ilikuwa very stressful for me. Around July sasa hapo ndo ilibidi some of the item nilikuwa nazo nikauza ndio niweze kumeet ile amount, unaona. So July manzee ikabidi nimeenda chini ya maji sasa kwa sababu ilinipata off guard. Sikuwa ready for such a thing, eh. Ikanigonga yani. Ushaicheki ile kitu huku una expect.
Ikanipiga kabisa, nikaenda chini ya maji sasa. So what happened ni kwamba niliona sasa I have to adjust my life. So nikahama mahali nilikuwa naishi, mahali mabeshte wangu walikuwa najua. Nikaenda a cheaper place. Nika adjust my lifestyle, hakuna posting, hakuna nini. So nikaenda chini ya maji hivyo, nika switch off simu. Na the reason why nili switch off simu ni kwa sababu nilikuwa napata a lot of pressure kutoka nyumbani, kutoka mabeshte. Unajua Thika Road huko ni sherehe kila siku bila hasira tu.
Thika Road.
So mzee anaweza come through, "Hey bro, najua ni uko area, ni aje? Si ukam hivi tuchachishe." Bude, deep down unajua manze ile situation yuko. Na huwezi ambia kila mtu shida yako. Unajua? So mi nikaona, hapa hivi itabidi nicheze kama mimi. So nilikuwa na receive a lot of calls kutoka home, and especially my mom. Alikuwa anapiga kila siku, "My son, what are you doing in Nairobi? Yenye is so much worth your life. Tunaona COVID kila siku, tunapewa updates." Unaona? By then mimi naweza sema media imechangia sana ku create fear. Unacheki? Hiyo story ya COVID. Ah, kama unaweza niuliza mimi, COVID didn't prove such a big pandemic in our country. Haikuwa serious hivyo. So ilikuja tu ikakuwa, hey, it's only that it had economic gains kwa watu fulani.
Kastua watu.
Unajua? So wazazi walikuwa wanapiga, manzee wananipea pressure niende ocha. Mimi nasema I'm a fully grown man. Niende ocha kufanya nini? I know how to be a man. Mimi naishi Nairobi kama mbaya mbaya.
Juu kama ulianza kunyoa vinyozi za 200 yenyewe unaweza ishi Nairobi kivyako bila kutegemea mtu.
Eh bana. Kama nywele ni yangu na nanyoa na 400. Sasa hii ni nini?
Ulitoka kwa vinyozi za 30 ile ukimaliza unapanguzwa na mkia ya ng'ombe.
Ndio.
Sasa uko na
Unajua by the way Nairobi ukienda ocha uambie watu nanyolewago na 300 ama 200. Wanaona manzee umeomoka design ile, wanashindwa ni aje.
uko na pesa, uko na pesa sana. So ulikuwa wapi sasa hiyo wakati wote?
So vile kulienda, sasa unaona nili have to adjust some things in life, yeah?
Ukazima simu, ukazima, ukahama.
Simu nikazima, nikahama ile base nilikuwa naishi na sikuambia anyone. That's the biggest mistake nilifanya. Na kwa sababu the reason nilifanya hivyo, niliona I tried to talking to some of my friends. Pia wao walikuwa wako na ngori jo. Unajua sasa sisi most of my friends or my cycle ni wasanii pia. Unaona? So wote tulikuwa affected, all of us. So huwezi sema ati unategemea fulani akusaidie na pia kwa situation yenye uko. So that was the biggest mistake nilifanya. Nili switch, nika switch lanes naweza sema literally nikaenda sasa kwa ile lane yenye nafaa manzi, yenye COVID ilikuwa imeniweka.
So kwa peke yako uko nadhani watu wanakutafuta, marafiki zako upatikani, watu wa
Sikuwahi fikiria kwa sababu one thing nilinotice ni kwamba vile COVID ilikuwa sasa imechachisha hiyo, actually kama ulinotice ilikuwa June, July. Hapo sasa ndio vitu zilienda, yani zikakuwa worse. So hapo niliona kila msee anashughulika, yani kila mtu ana live life yake. Ati manze na trend. Unajua ushaikuwa uko kwa situation wewe mwenyewe hujui. Lakini huku nje manze una trend. Watu wanatafuta huyu kijana ni nini? Mimi nilikuwa, unajua sasa hiyo nilikuwa nime switch off simu. Nilikuta nimepigiwa social media huko, ma Facebook, ma Instagram, ma DM zimejaa. "Wewe boss ulienda wapi?" One thing nimenotice ni kwamba Wakenya wanatakaga the negative side of the story. All this time mimi nimekuwa nikicreate content tu za kawaida, hata hiyo time ya COVID nilikuwa na shoot. Unajua? My videographer, big up Kings Graphic, alikuwa anani keep on toes. Ananiambia lazima ukuje studio. Wewe hata kama una doe come to shoot tuweke mtandaoni. Whatever it is, wacha ikue. Wakenya hawana haja na hiyo story.
Wanataka kusikia jamaa.
Wanataka yani hiyo story ilienda. Mimi nilishtuka.
Wanataka kusikia jamaa alikuwa mwizi wa kimabavu.
Buda, mimi nilishtuka yani stories ati mpaka Switch TV, mara nimekuta sijui hakuna blogger hakuandika hiyo story. Kijana alisota huyu, huyu hata mwanzo kuna jamaa aliandika nilidedi. Bro.
Unajua ni Edgar Obare.
Bro, sitaki kutaja majina. Bro. Really? Like okay, wait. Really? So who is this? My imitation ama ni photocopy.
Alisema ulikufa.
Maze Wakenya maze kana hilo ni kubaya.
Mbaya mbaya.
Yaani nilinotice wase wanatakaga the sad story about hiyo sasa ndio wase ushangilia ati mli break up.
The negative side of the trend.
Ya, tulijua mtaachana. Hiyo that's the most selling point in Kenya.
So sasa life yako imerudi poa ama bado uko stable?
Manze saizi bado ni kunoma. Siwezi sema ati tuko fiti. Kwa sababu najaribu sasa ku recover from all the damages za last year na pia the fact that saizi mashow hazijarudi and that's my business. Unajua? So saizi manze siwezi taka kudanganya. Nilijikuta some time back, eh? Every time I wanted to share this story nilijikuta na breakdown. Yani naenda kuongea tunasikia siwezi.
Nasikia ulie pale.
Siwezi tu.
Niliitwa interviews mingi sana, I can tell you for sure.
Kwa Hussein Machozi.
Yani nikashindwa. Hiyo time hiyo story ikiendelea, sababu ili trend, ilikuwa all over. Mi nilikuta, I don't know, more than 1,000 chats. Zile wasee wametuma, "Hey bro, rada, tunasikia umepotea." Nilizikuta hapo zimejaa tu.
So saizi ukiongea na Wakenya hapa, ungependa unaomba emotional support, financial support, ama ungependa Wakenya wakusaidiaje?
First of all, emotional support muhimu. Unajua msanii anakuwaga na roho ingine. Kuna kitu inaitwa emotional intelligence. At least nimeweza kumaster hiyo. Kuna msee ali come through. Actually, one of the youngest life coach in Kenya we have today. Anaitwa Dorcas Madhu, ali come through when I was having all this. Kuna kampuni inaitwa Potential Accelerator. Ali come through akaniambia she understand what is happening in my life. Akanipatia a free course on stress management.
Stress management.
Yes. A full paid course.
Kwa hivyo pia hiyo kosa Wakisii wanaweza fanya.
Eh? Ah, ngumu ngumu.
Wakisii wanaweza fanya.
Hiyo hasira yao haiwezi.
Hizo usifanye stress management.
Hasira ya Wakisii inaweza chemsha mihogo. So inakuwa ngumu sana. So unaweza big up that lady kwa sababu it's a very expensive course. Ukiangalia hata saizi, ukiangalia kwa mitandao, ni very expensive. But yeye alisema ananipatia for free kwa sababu ana understand. It's all about, unajua, yani kuimpact human source, yani ni human life rather. So mi naweza sema hiyo ilinisaidia sana kwa emotional support. And then wacha nikwambie kitu nani. When I'm going all through this, unajua wanaume tunakuwa na shida ngumu. Msupa wangu ule najua huu ni dem yangu, my wife to be, my fiancé. Imagine there is a man na ni beshte yangu, eh?
Alitoroka naye ama fanya.
Ati alimuita sleepover mazi.
Alita sleep over demu wako.
Ati they reason together.
Vile watakutafuta.
Ati wa reason together vile tutapatikana.
Unasikia Nairobi. Eh? Uko Nairobi bana.
Bro, sasa huu dem nikamuuliza, "So we ulienda?" Akasema, "Unajua pia nilihave kuenda juu pia nilikuwa na uoga." Nikamuuliza, "So mligraduate ama?
Hey.
Kulikuwa na graduation ama?" Ati tulifika pavilion nikaona haiwezi.
Eh. Kwa haiwezi. Eh, Brayo ulifanyia jamaa mbaya sana.
Alikuwa na gown, ati alikuwa hadi na gown, alikuwa na gown. Huyu kijana beshte yangu alikuwa hadi na gown, anadai graduation.
Eh. We.
Msupa akasema.
So story ulijulia wapi we sasa?
Sasa msupa alikam kandi, she just came. She just opened up. Juzi tu.
Bado mko naye pamoja ama?
Ah.
Eh? Kwani amsupport BBI nyinyi?
Siwezi sema tuko pamoja, man. Ah, ngumu ngumu.
Eh, amko build bridges.
Yani nilimwambia kwanza aende a decide kenye nataka kwa life.
Ah.
Kwa sababu okay, by the way, she was also in fear. Hakuwa anajua what is going on. She was also overwhelmed by the whole situation. Una get? So alishindwa. Yani alafu sasa, funny enough, mimi kuingia kwa mtandao thereafter nakuta hao wasee, sababu aliniambia jina ni nani. Hao ndio wasee walikuwa na comment, "Manze kijana, tunaomba manze upatikane tu ukiwa safe." Lakini chini ya maji vitu wanafanya maajabu maajabu.
Eh, Nairobi ni kubaya.
Ilikuwa noma hiyo design, ilikuwa noma.
Wewe ilikuwa mbaya, ilikuwa mbaya, ilikuwa mbaya sana. Haina mambo. So ungependa uweke pale mtu akitaka kureach anaweza kureach aje?
Unaweza angalia kwa mtandao MC Coin, MC Coin on all social media platforms.